Mimi ningependa sana kubaki kwenye, tukienda kwenye kidini sawa, zote yote ni wrong. Lakini kuna watu, yani dini zote ni wrong.
Yote ni? Yeah.
Kufanya hivyo kwenye dini zote ni wrong. Tukiwaacha watu ambao hawana dini, tuseme hao hawana dini.
Yaani kwa lugha ya kidini tunasema ni dhambi.
Yeah. Kidini ni dhambi, lakini dhambi siku hizi watu hawajali. Anyway, sio kitu. Tukirudi kiafya,
Uh-huh.
nafikiri kitu kikubwa watu wengi hawazungumzi hilo swala kwamba madhara ni kiafya ni yapi. Nafikiri hicho ndio kitu kikubwa cha kwanza inabidi kizungumzwe sana au kiwekwe wazi kwenye jamii. That's one big problem.
Mhm.
Kwa sababu kama we mtu wako unampenda alafu unataka kumtengenezea athari za kiafya, then basi wewe umpendi.
Mm. Mhm.
That's number one. Kwa hiyo kuna hilo swala kiafya inabidi izungumzwe sana kwamba je, ina athari gani? Kwa sababu point ya kwanza ni nyume ya maumbile, kinyume na maumbile, which means kwamba tuna force kitu ambacho sio natural.
Mhm.
Umeona?
Mm.
Yani it's not natural. Ni sawa sawa sasa hivi nikakupa chakula alafu nikaanza kusokomezea puani.
Mhm.
Eh.
That's not natural.
Yeah.
Umeona? Au nikaanza kunywesha maji naingiza jichoni.
Yeah.
That's not natural.
Eh. Eh.
Yeah.
Ile ilitengenezwa kutoa vitu. Is way, yani ni ya kutoa uchafu.
Yeah.
So in a way it's unnatural. Body system haisupport hicho kitu. Kwa it's very wrong in all aspects. Kiafya inabidi izungumzwe sana hiyo kijamii kwamba je, kwa hiyo wanawake ambao wanafanya hivi vitu, kwa sababu issue nayoona hapa ni kwamba watu wengi hawajui. Hata watoto ambao wanasema wanafanya kwa sababu ya lifestyle, wengi hawajui athari zake.
Mhm.
Umeona? Wanawake athari zake kwamba akitaka kujifungua au hata kawaida anavyokuwa. Kwa that's number one ambayo nafikiri inabidi ifanyiwe sana campaign kwamba athari za hivi vitu ni nini. Sema sisi jamii yetu kama kawaida tuna mambo yale ya kujificha ficha, tunajifanya sisi ndo wa, tuna mila na desturi sana, upumbavu, hamna lolote.
Mm.
Wachafu, hamna kitu chochote. Hatuongei vitu, hatutaki kuwa wazi kusema exactly hii ni hii, hii ni moja ni moja, mbili ni mbili, straightforward to the point. Wenzetu wanakuwa open, wanasema kabisa ukifanya hivi athari zake ni hizi. Hatufanyagi hivyo vitu. Which means kama wewe mwanamke, mwanaume wako anataka kumwambia, unamwambia kwa hiyo uko tayari mimi nipate hizi athari?
Mhm.
Then jibu lake ndio utajua kama wewe kweli anakupenda au hakupendi. Swala la pressure ni lingine. Kama mtu amekuoa, it means lazima akutunze, akulinde na akuprotect wewe na mwili wako. Sasa kama anataka kukudamage wewe, maana yake nini?
Nadhani hata mwanaume mwenyewe anajifanya damage.
Sasa hata ukienda kwenye misingi yenyewe ya ndoa, wewe mwanamke, kama wewe mwanamke unaangalia sasa hivi unataka kulinda ndoa yako, misingi ya ndoa ni kupendana na kulindana, sio kutengenezeana athari. Sasa huyo mtu tayari kitendo cha kukuomba vile tayari anataka kudamage, which means anakiuka ule msingi wa ndoa. Wewe unaulinda msingi wa ndoa ili iweje?
Mhm.
It's pointless.
Eh.
Yaani unataka kulinda msingi wa ndoa kwa mtu ambaye anauvunja msingi wa ndoa.
Mhm.
Umeona? Kwa hiyo number 1 kwangu mimi ni swala la afya.
Mhm.
Number 2, kiuchumi, labda sasa kwa wale ambao tayari game imekuwa ngumu kwao.
Yeah.
Nafikiri tuanze kwenye ruti ya watoto sasa hivi kwamba watu waelimishwe wakati wanakuwa, kwamba wanawake wajifunze kujitegemea kiuchumi, waweze kusema no.
Mhm. Uh-huh. Uh-huh.
The big thing hapa ni kusema no kwa mwanamke.
Mhm.
Mwanaume kaja anataka hivi, no. Na kwa mwanamke kusema no, lazima awe na confidence, awe na elimu, awe na uchumi, awe amesimama na amepewa confidence sio tu na wazazi wake nyumbani, but na jamii, shuleni, marafiki zake na serikali.
Mhm.
Mwanamke ndo anaweza kusema no. Lakini kwanza nyumbani hakuna confidence kwa wazazi, wazazi hawaeleweki. Mwanamke ndo kwanza ameteswa sana na baba yake na sorry na mume wake. Hiyo confidence mwanamke ya kumpa mtoto wake wa kike anaitoa wapi? Wakati mume wake mwenyewe kashamkandamiza sana. Kwa hiyo mtoto tayari anakuwa kwenye mazingira ambayo hamna confidence. Akienda shuleni, shule nao ndio hivyo hivyo, mwanamke anakandamizwa. Kwa hiyo wanawake wengi wanakuwa bila confidence. Akiingia tena kwenye maisha, maisha magumu, confidence inaenda kabisa chini. Kwa hiyo mwanaume chochote akitaka na anatoa. So inabidi kuanza kujenga ile confidence kwa wanawake waweze kusema no kwa wanaume.
Mhm. Mm. Mm.
No wakiwa na wao na resources zao, wakiwa na confidence kwamba hata kama akisema no, maisha yataenda.
Mhm. Yeah. Kwamba hata mwanaume akimwacha maisha yake yataendelea.
Yeah, maisha yataenda.
Yeah.
Na I think this is the time wakati Mheshimiwa Rais sasa hivi, Samia Suluhu Hassan anavyo push sana kuempower wanawake, this is the time kwamba wanawake wenyewe wasimame.
Kuwaempower wanawake. Mhm.
Kwa wale wenye tamaa waambiwe athari ya hivi vitu kiafya ili waamue.
Mhm.
Ni kama unavyoambiwa sasa hivi ukivuta sigara athari zake, ukivuta bangi athari, waamue wenyewe.
Mhm.
Kwa wale wenye shida ambao wanafanya kwa sababu hawana option, waambiwe athari na pia waanze kujengwa ili wajifunze, waondoke kwenye ile psychological damage, ile kuharibiwa ile kisaikolojia kwamba mwanaume chochote anachokitaka unampa kiunyonge ili tu mkeep.
Mm. Mhm.
No, that's nonsense.
Mm. Mm.
Lakini ustawi, serikali, polisi lazima wawe involved kwenye hivi, kwa sababu mwanamke lazima ajiheshimu, aamue kwamba bwana, mwili wangu ni muhimu kuliko pesa.
Mhm. Thank you.
Asante sana.
Uh-huh. Thank you very much. Thank you very much. Jamani, that is my baby.
Oyo.
Umeona eh? Eh?
Tulio single tuna comment wapi?
Baby wake. Huyo ndo baby wangu huyo bana. Nitaachaje kuringa naye? Eh?
Tulio single tuna comment wapi?
Yaani jamani jamani. Baby kamaliza kila kitu jamani.
Tuna comment wapi?
Kafunga show.
Baby kafunga kila kitu. Kwa hiyo mimi kwa kumalizia kabisa, of course sitaongea vizuri sana. Mimi yani mwanaume akisema anataka nyuma, na yeye si ana nyuma yake.
Do.
Tuanze na ya kwake. Samahani. Ya ndio maana nimesema samahani. Ndio maana nikasema jamani samahani. Kiukweli tuwasaidie wanawake. Si ndio eh? Kama yeye anaona nyuma kwa mwenzake ni kuzuri, tuanze na kwake kwanza.
Na wapo unajua wanaume wa hivyo. Kutoka yani ukisikiliza mastori ya watu wanaoshiriki au wa mjini, madam, watu wa hivyo wapo. Yaani wanaume wa baadhi ambao mpaka umboost anakwambia ndio naye anaweza akasex vizuri na wewe.
Tuache na ambao wanabustiwa, twende kwenye wanaume wa kweli.
Wapo.
Twende kwenye wanaume wa kweli, I
Anaweza akawa genuine lakini wapo.
Yaani hao kubustiwa hao ni shughuli
think, yeah.
Sasa ngoja tukirudi, mimi napenda sana kutumia maneno yale yale watu
nyingine.
Wapo eh.
wanaosema.
Yeah.
Neno boost. Boost maana yake nini? Kuboost kitu ni kitu ambacho kiko damaged, hakina nguvu zake natural, which means huyo sio mwanaume pia kuwa naye.
Na mwingine anapenda utamu.
Kuna vitu.
Ndo umeelewa ninachokisema?
Uh-huh.
Mimi nikisema leo sasa hivi gari langu haliwaki, inabidi niliboost, it means lina tatizo. So huyo mtu anatakiwa akatibiwe, sio kuendelea kumboost.
Tibiwe.
Sio endelee kuboost tu.
Hata gari huwezi kuliboost miaka yote.
Atakwama tu siku moja. Kwa sababu si
Umeona?
Thank you baby.
Umenielewa ninachokisema?
Thank you very much. Kwa hiyo umeelewa yale zile athari za kiafya umezielewa sasa?
Nimeelewa mimi nimekazia hapo uliposema na Yesu ana nyuma kwake, nikamwambia wapo pia wanaume wengine wanapenda hiyo michezo.
Ambayo ndo unaambiwa walishaharibika, sio wanaume.
hao sio wanaume.
Wanaume kamili, wanaume rijali hawako hivyo. Sasa yule ambaye ni rijali kweli atakubali na yeye achezewe nyuma kwake anavyotaka kuanza kumchezea mwenzake? Hawezi kukubali. Kwa hiyo nimetumia maneno ni makali sana kujaribu kuonyesha kwamba kitendo ambacho wanajaribu kuwafanyia wanawake ni kitendo kibaya sana. Lakini nataka pia niwaambie wanawake, ili uweze kusema hapana kama alivyosema Aaron, lazima uwe na uwezo. Yaani kwa mfano mimi na kuna vitu vingi nishasema, yani kuna vitu. Kwa mfano mambo ya violence, baby wangu anajua hapa. Ukatili hapana. Yaani hiyo hapana. Umeelewa eh? Kwenye mahusiano. Hamna, hatutazungumza, hakutakuwa na kikao chochote. Yaani once wewe umenislap, yani hiyo ni hapana na mahusiano yamefia hapo.
Hata waje na malaika.
Hata iweje. Yaani kwanza hatuendi kokote kwa sababu tulikubali. Hatunaga, mimi sinaga vikao, si vya ndugu vya familia, si kimepanda, no. Ukishanipiga ujue hapo ndio umevunja mahusiano. Ukinichiti nikajua umenichiti, yani mahusiano yamefia hapo.
Madam tunajua.
Hatuta sasa si nilipitiwa, si nilifanyaje. Kwa hiyo wanawake, nachotaka kuambia wanawake, lazima wao wawe na values. What is your value? Wewe thamani yako ni nini?
Sawa.
Kwa hiyo unapolalamika eti mume wako anakuomba si hivyo vitu, boyfriend wako, wewe bado hujaweka thamani yako. Lazima umwambie mtu hapa ukatishi. Mahusiano yangu mimi na wewe yatasimamiwa na vitu hivi na hivi na hivi. Kama hivi vitu havipo, hapa hakuna mahusiano. Lakini ili uweze kufanya hivyo, lazima uwe na uwezo wa kujisimamia. Kwamba huyu mwanaume hajui kodi yangu ya nyumba au kula kwangu, au yani kwamba bila yeye maisha yangu yatasimama. Hicho kitu ndio kikubwa sana ambacho jamii yetu imekosea kuwajenga wanawake siku nyingi. Kwa hiyo unakuta mpaka sasa mtu hata kama amesoma na degree bado yeye ni tegemezi. Kwa hiyo akiwaza, ukiongeza na vitamaa vya kutaka simu nzuri, anataka aendeshe na gari, anataka akae na kwenye nyumba nzuri, lazima utoe nyuma. Utatoa tu kwa sababu huyo mwanaume ndio anayekuwezesha. Lakini laiti wewe ungekuwa unaridhika na kile cha kwako, unaridhika na kupanda daladala, unaridhika kula ugali wako wa dagaa, ungekuwa unaweza kuutunza utu wako, kwamba mwanaume anayenipenda haijalishi ana uwezo kiasi gani, ataheshimu vitu vyangu hivi. Kwa hiyo ya kwangu ni hayo. Jana niliandika kwenye maneno kwa kuandika, lakini I think Hapa yani kwenye hii video nimeweka msisitizo kwamba lazima mtoto wa kike na mwanamke tuwafunzishe watoto wetu kama alivyosema Aaron toka mapema kwenye silabasi zetu mashuleni, tuwafunze watoto wa kike kujisimamia.
Na pia watu
Wasikuwe wakijua kwamba mwanamke ya kwake ni ndoa, hata nikisoma nifanyaje nitaolewa, mume wangu atanitunza. That is very wrong. Ndio kimefanya wengi sasa hivi hawana hizo confidence za kujitetea.
Na pia kwenye afya hapo nataka kuelezea pia Mr. Aaron alisema, nilikuwa nataka uwashauri, kuna baadhi ya watu wenye pesa wa mama, sio tena wa mama tu, anatafuta kijana mdogo mdogo, anakuwa anamfanyia tu hivyo. Anaona mume wake labda ashakuwa mtu mzima, visukari vingi, kwa hiyo anawalipa. Mimi nataka unifanye nyuma tu.
Sasa au ni watu ambao tunaongelea hao wamekiuka maadili ya Mungu kwanza
Yeah.
Wajue sasa, ndo narudia pale alivyosema Mr.
huwezi kumletea.
Aaron kwenye swala la afya, wanatakiwa wajue it's not about money, it's about your own health pia.
Na hao madogo hao wanaofanyia vile, baadaye mimi nampa miaka hiyo miwili atakuwa akojoe vizuri.
Na wajue.
Yaani mkojo na block kabisa. Ndio ilivyo, yeah, ask Aaron, anajua mambo ya health.
Yeah. Yeah.
Yaani mkojo utakuwa una block kabisa in 2 years or 1 year. Some of them 6 months utakuwa ukojoi.
Au sasa ni vijana wa kiume.
Yaani unakuta mtu ana mama, ana bibi yake na mama yake, ambaye huyo mama kazi yake ni hiyo tu. Nakupa hela, mimi nataka unifanye hivi, mume wangu hawezi. Kwa unakuta mtu anashinda gym, kazi yake kuulizisha mama wenye pesa zao mjini.
Jamani wanaume, haya maliza, unamalizia tunafunga hapo.
Yaani mimi nataka nimalizie tu
Saidia vijana.
kwa Aaron, point ya Aaron ya kuhusu afya.
Afya.
I swear mimi nimemuona mtu ambaye ni yuko fresh rijali lakini hakojoi. Yaani tatizo kaenda hospitali kwamba hakojoi. Historia yake tukaanza kuchunguza ni kwamba kuingilia wanawake kinyume na maumbile.
Sasa anatupa kazi jamani.
Hii ni athari kubwa sana ambayo ukiwa unafanya hivyo kama kijana, ninakupa miezi moja au wiki mbili utakuwa huwezi kukojoa.
Hiyo ndio neno sahihi jamani.
Mnacheka.
Haya.
Astaghfirullah, lazima tuongelee, lazima mambo yawe wazi.
Ashakum basi hata ungesema ashakum.
Mkojo upi?
Yaani unakuwa huwezi kukojoa.
Haya tumemaliza jamani.
Utakuwa huwezi kukojoa. Kwa hiyo kijana mwenzangu usifanye ile jambo.
Haya.
Later on yatakukuta.